Don't be afraid.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wetu pendwa wa movie za MCU, na tutakuwa na breakdown ya episode ya 3 ya TV show ya Echo kutoka ulimwengu wa MCU, na episode ya 3 inaitwa Tuklo. Na Tuklo ili sasa lilikuwa ni jina la mmoja wa wenga kutoka katika ukoo wa Maya katika kabila la Choctaw. Na kumbuka sasa episode ya kwanza ilikuwa inaitwa Chafa na episode ya pili ilikuwa ikiitwa Lo'ak. Na hii episode ya 3 sasa ilijaribu kutupa historia mbalimbali kuhusu Tuklo na jinsi gani aliitumia nguvu ya Chafa kutetea ili kabila lake la Choctaw, na vile vile tuliingia deep zaidi katika maisha ya Maya katika mji wa tamaa ndani ya jimbo la Oklahoma katika mishemishe zake za kulipiza kisasi dhidi ya Fisk aka Kingpin. Na kuna kitu kimoja palijifunza kuwa hizi mishemishe zake za kulipiza kisasi sio kama zinaharibu maisha yake tu, vile vile zilikuwa zinaharibu maisha ya ndugu zake hawa anawapenda, yani kuanzia Boni, Chula hadi huyu Henry. Na katika hii episode pia Maya Lopez aligundua kwamba Fisk akufa pale alipompiga risasi. Na swali la kujiuliza, je, hii episode yetu iliingia deep katika story gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na episode yetu sasa tupeleka moja kwa moja hadi miaka ya 1800 aka mwanzoni kabisa mwaka 2019, na ni kipindi ambacho sasa nchini Marekani tulikuwa tukikiita Western au kipindi ambacho tulikuwa tunakiita Wild Wild West. Yani ni kipindi ambacho kulitokea ugomvi wa hapa na pale kati ya makabila mbalimbali, na sio makabila mbalimbali, kulitokea ugomvi mbalimbali kati ya matabaka mbalimbali, yani kuanzia wazungu, watu weusi pamoja na wahindi wekundu. Na ni kipindi ambacho sasa asilimia kubwa ya wazungu walikuwa wakihamia kutoka nchi za Ulaya kuingia moja kwa moja katika bara la Amerika. Na ni kipindi ambacho hao wazungu wahamiaji walikuwa wakiiba au wakivamia ardhi mbalimbali ambazo zilikuwa zikimilikiwa na wahindi wekundu. Na kutokana na hilo sasa asilimia kubwa ya makabila nchini Marekani ya wahindi wekundu waliamua kutengeneza polisi wao special ambao kwa lugha ya machinzini tulikuwa tukiwaita Light Horse. Ila sasa kwa bahati mbaya kabisa katika jamii ya wahindi wekundu wa kabila la Choctaw ilikuwa ni kwamba mwanamke au wanawake walikuwa hawaruhusiwi kujiunga katika jeshi la polisi aka Light Horse. Na hapa ndo tunakutana na Tuklo. Na Tuklo alikuwa ni mwanamke shupavu ambaye mpango wake mkubwa kabisa au ndoto zake ilikuwa ni kujiunga katika jeshi la polisi aka Light Horse. Na historia ya Tuklo katika kabila la Choctaw mnamo mwaka 1800 mwanzoni kabisa mwaka 2019 inakumbusha stori nzima ya Naru kutoka ulimwengu wa Predator ambayo ilitokea mnamo mwaka 1719 aka mwishoni kabisa mwaka 2018. Yani katika kabila la Comanche la Wahindi wekundu nchini Marekani, wanawake walikuwa hawaruhusiwi kuwa wawindaji. Yani wanawake kazi yao kubwa ilikuwa kubaki nyumbani, kuwalea watoto na sometimes kuwa kama waganga wa kienyeji. Na Naru sasa kama alivyo Tuklo katika TV show ya Echo alikuwa hapendi kabisa hii nafasi ya mwanamke katika jamii ya makabila yao haya ya Wahindi wekundu. Yani Naru alikuwa anapenda sana kuwa mwindaji, na kama tulivyoona katika movie ya Prey aka Predator 5, Naru alifanikiwa kumwinda Predator na kufanikiwa kumuua. Na cha kuongezea tu, ama Predator aka jamii ya viumbe vya Yautja ni mashujaa na alikuwa ni ngumu sana kuwaua. Na tunaona hapa sasa baadaye kabisa Tuklo kama alivyo Naru anafanikiwa kuisaidia jamii yake hii kwa kuwaua majambazi ambao walikuwa na mpango wa kuvamia jamii ya watu wa Choctaw. Na Tuklo alifanikiwa hivi baada ya kupata nguvu ya Echo kutoka kwa Chafa pamoja na Lo'ak. Na kwa upande mwingine pia hii movie nzima au hii subsection nzima ambayo inaonyesha historia ya Tuklo ilikuwa imerekodiwa katika black and white na vile vile ilikuwa imerekodiwa ndani ya silent. Na hii sasa ilikuwa ni tribute au reference ya movie za kwanza kabisa ndani ya Hollywood ambazo zilikuwa ni black and white na vile vile zilikuwa ni silent. Na baadaye kabisa tunakutana na Chula hapa ambaye huyu ni bibi yake na Maya Lopez, na alikuwa na wasiwasi kwamba Maya Lopez anabadilika na kuwa kama baba yake. Yani alikuwa anaingia katika maisha ya uhalifu na vile vile alikuwa akihatarisha maisha ya binamu yake huyu anaitwa Biscuit. Kumbuka sasa uhalifu wa baba yake Maya Lopez ndio uliosababisha mke wake kufariki dunia, na vile vile Chula alikuwa na wasiwasi kwamba uhalifu wa Maya Lopez unaweza kusababisha binamu yake anaitwa Biscuit naye pia akafariki dunia. Ila kwa bahati mbaya sasa Chula alikuwa hana mpango wote ule wa kuongea na mjukuu wake huyu Maya Lopez.
Na kwa upande mwingine pia Maya Lopez anaendelea kupata zile vision za ancestor wake wote, yani kuanzia Chula, Loak, Tuklo pamoja na Chula. Na kwa upande mwingine pia Vicky ambaye kipindi hicho alikuwa anafanya kazi chini ya kampuni ya Henry na vile vile alikuwa anafanya kazi chini ya makateli wa Black Knife, aliamua kumteka Maya Lopez, na si kumteka Maya Lopez tu, aliamua na kumteka na Henry. Na mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kumchukua Maya Lopez na kumkabidhi kwa Zeni huyu ambaye ni kiongozi wa kundi la makateli linaloitwa Black Knife. Na baadaye kabisa Vicky pamoja na wenzake wanafanikiwa kumtega na Boni, na hapa ndio mara ya kwanza kabisa Boni anakutana na Maya, na vile vile naweza kusema ni mara ya kwanza kabisa Maya anatambua kitu kimoja, kwa mipango yake yote yanayoifanya yanahatarisha maisha ya ndugu zake hawa anawapenda zaidi. Na baadaye hapa tuliona Maya alijaribu kutoroka, ila kwa bahati mbaya sana ni kipindi ambacho Zeni pamoja na wenzake wa Black Knife walikuwa wakiingia pande za tamaa hizi jimboni Oklahoma, na kwa bahati mbaya zaidi wanamuua Vicky. Na historia ya Vicky moja kwa moja tukumbushe sana zile stori za wahenga kwamba tamaa mbele mauti nyuma. Rest in peace Vicky. Na hapa sasa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Maya Lopez aka Echo pamoja na wafuasi wa kundi la Black Knife, na vile vile tulifanikiwa kuona bango hili ambalo lilikuwa ni reference ya Donald Trump ambalo lilikuwa likisema Make America Skate Again, ambalo lilikuwa ni reference ya Make America Great Again. Ila kwa bahati mbaya sasa Maya Lopez anazidiwa na magangster wa Black Knife, na Zeni sasa kwa anajiandaa kumuua Maya Lopez pamoja na Henry, anapokea simu, na bila shaka hii simu ilikuwa ni simu ya Fisk, yani kimwambia kwamba ni muda mwafaka wa kumwachia huru Maya Lopez pamoja na ndugu zake hawa. Na baadaye kabisa Henry alimsisitizia Maya Lopez kuwa mtu pekee ambaye anaweza kumzuia Zeni pamoja na kundi la Black Knife kuwa wao wasiuawe si mtu mwingine basi lazima atakuwa Fisk, na ni kitu ambacho Maya Lopez alikuwa akipinga, kwa sababu Maya Lopez alikuwa akiamini kitu kimoja kuwa yeye ndiye aliyemuua Fisk aka Kingpin. Na baada ya hapo taratibu sasa tunapata jimbo hili la Samantha Crow ambalo linaitwa When We Remain. Na Samantha Crow sasa ni msanii nchini Marekani ambaye anatoka katika kabila la Choctaw, na hii nyimbo sasa ya When We Remains ni nyimbo ambayo inatoa tribute kwa kabila la watu wa Choctaw kutokana na matatizo ya maji ambayo yanayokumba nchini Marekani. Na nikipata nafasi nitatengenezea video kama tulivyotengenezea video ya nyimbo ya ulimwengu wa Terminator. Na tunaona hapa sasa babu yake na Maya Lopez anamtengenezea Maya Lopez mguu wa bandia huu ambao ulikuwa na chapa ya mashujaa kutoka kabila la Choctaw. Na hapa taratibu sasa tunaanza kupata ile picha kamili ya shujaa wa Wahindi wekundu ndani ya ulimwengu wa MCU. Na baadaye kabisa baada ya Maya Lopez kurudi nyumbani anakutana ana kwa ana na Wilson Fisk aka Kingpin, na theory yake hapa kuwa mtu ambaye alistopisha mauaji ya Maya Lopez pamoja na ndugu zake hakuwa mwingine alikuwa ni Kingpin inakuwa proved. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, Kingpin atamfanya nini Maya Lopez? Na kujua haya yote tukutane baadaye katika review ya episode ya 4 ya TV show ya Echo kutoka ulimwengu wa MCU. Na kwa review inayofuata stay tuned.